Mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu na tunaendelea salama. Siku ya leo nimekumbuka kitu ambacho ni cha muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili na utunzaji wa nywele zako. Yaani unaweza kuwa unapaka mafuta mazuri, mafuta ambayo yanaotesha nywele zako vizuri, unaweza kuwa unatumia maji ya vitunguu, unaweza kuwa unafanya vile vitu vyote ambavyo vinasaidia nywele yake ikaweze kuota kwa haraka, lakini hauoni matokeo. Unajua ni kwa nini? Kwanza, nywele zinakuwa kila siku. Unajua ni nini kinasababisha usione kwamba nywele zako zinaongezeka katika urefu? Ni kwa sababu nywele zinakuwa na pasipo na utunzaji mzuri, unakuta kuwa zinakatika. Hizi nywele za huku mwisho, hizi nje za nywele, unakuta kuwa zinakatika. Na hizi ndizo ambazo tunafaa tuzitunze vizuri, kwa sababu hizi ndizo zinasababisha nywele yako kuongezeka. Kwa hivyo muda wote yafaa uhakikishe kuwa hizi nywele za mwisho hizi nje za nywele hizi ndizo inafaa uhakikishe kuwa zina unyevu wa kutosha, hazikatiki. Kwa hivyo muda wote lazima uhakikishe kuwa wakati unapaka mafuta zile za, yaani mafuta yale ambayo yanatia unyevu, hakikisha kuwa hizi nywele za mwishoni, hizi nje za nywele zina unyevu wa kutosha. Kwa sababu hizi zikikatika hauwezi ona nywele yako ikiongezeka, ikirefuka. Mara nyingi hizi ndo zinakatika. Haya, na ningependa nikwambie kitu kimoja. Vitu vingine nitaviongelea katika video zingine, kwa sababu nataka hii video ikaweze kwa haraka sana. Kitu kingine, unajua wakati ambapo umefumua nywele yako, wakati mwingine watu mnachukua vitana ambavyo sio vizuri, alafu unachana nayo nywele kabla ya kuchambua nywele. Yaani usiwahi kuchana nywele yako. Wacha nikuoneshe kitu. Yaani wewe umeshafumua nywele yako, si ndio? Alafu moja kwa moja unatumia kitana kama hiki, unachana nywele yako. Kitana kama hiki kinaweza kuchana nywele ambayo ni nywele ambayo ni fupi mno. Lakini mimi mwenzi siwezi tumia kitana kama hiki kuchana nywele yangu. Ni vizuri uwe na kitana kama hiki. Lakini sasa hiyo sio story yetu siku ya leo. Mada yetu inahusu kuhusu kuchambua nywele zako, kwa sababu mambo ya vitana nishaongelea. Nina video ambayo inahusu vitana hapa kwenye hii channel yangu, unaweza pakua utaipata. Sasa kitu kuhusu kuchambua nywele, hakikisha kuwa kabla uchane nywele yako, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuchana nywele, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kuchana nywele, muda mwingi ninachambua tu nywele, natumia vidole vyangu hivi kuchambua nywele yangu. Hakikisha kuwa unakuwa na muda wa kutosha. Ukishafumua nywele yako, tenga nywele yako katika vijisehemu vidogo. Tuseme kwa mfano uwe na sehemu kama hii, tuseme kwa mfano hii nimefumua sasa. Chambua nywele yako kwa kutumia vidole vyako. Mbona tufanye hivyo? Vidole vinakusaidia wewe kuweza kuondoa ile misokoto ambayo ipo katika nywele yako ili ukaweze kuiondoa. Kitana hakiwezi. Kitana kinasababisha nywele inakatika. Yaani unajua wakati unaingiza kitana hivi na kuna mahali nywele imesokota, huo msokoto unasababisha kukatika kwa nywele. Lakini ukitumia vidole vyako unaichambua vizuri, unahakikisha kwamba unaliondoa hilo sokoto. Hapo imeeleweka? Chambua nywele yako. Na hata kabla ya kufanya hivyo, ukishafumua nywele, hakikisha unanyunyuzia maji nywele iwe na unyevu, alafu unachambua na vidole vyako vizuri taratibu. Ukimaliza hapo, ukiweza kuchana nywele yako katika sehemu ndogo ndogo, utaona unakuwa na muda mwepesi sana, na utaona kuwa Nywele yako haikatiki. Sijui kama ulikuwa unalifahamu hilo. Kwa hivyo kama haujajisajili kwenye channel yangu, nakuomba kuweza kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia tafadhali kama utazama hii video, nakuomba ukaweze kulike pale chini, na pia ukaweze kuandika ujumbe katika sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Sawa? Hakikisha unafanya nini? Una subscribe.